Ni Friday Night Live, the show ambayo iko hewani kupitia East Africa Radio, EastAfricaTV pamoja na Facebook ambayo ni www.facebook.com/atv.tv. Your boy T-Boy 360 alongside DJ Summer and Bill Supinga akiharibiki kitu humu ndani.
Oh yeah. Hatari.
Unamjua Pretty Kind?
Bwana yule alokuambia si nini sio kitu.
Haiwezekani. Yaani wewe ulikuwa kwenye ile list ya wale wanaume au?
Hapana.
Kama unataka kusema 100,000, wewe huwezi kwenda zaidi ya 100,000 au?
Siwezi kufanya namna. Mi kweli mimi katika list niweke tu dada yangu kwa sababu hiyo mimi 100,000 bwana tumie wote twende baa, tutumie wote na twende hata hoteli kidogo hiyo, lakini sio nitoe nimpe bwana.
Aya bwana. Pretty Kind, mambo vipi?
Poa vipi?
Mzima za masiku.
Shwari. Nzuri.
Mimi ni kati ya watu ambao wangependa kujua ni muda gani sasa hivi umepita toka tamko la wewe kufungiwa limetolewa. Yes.
Okay, sasa hivi ni miezi 3 lakini like ilikuwa mwezi ulioisha nilifunguliwa.
Mwezi ulioisha ulifunguliwa.
Ya adhabu, so nilifutiwa adhabu.
Ulifutiwa adhabu.
Ya.
Ni nini kilitokea mpaka ukafutiwa adhabu? Sababu sisi tunajua ilikuwa ni miezi mingapi? 6, right?
Ya miezi 6.
Yes.
Ya kilichotokea pale, kwa sababu unajua nilipopewa ile adhabu nilikaa kwanza nikafikiria kwamba kitu gani ambacho kilichotokea. Nikajaribu kuandika barua kama mara 3 au mara 4 za kuweza kuomba kuonana na naibu waziri na kuweza kukiri kosa langu na kuomba msamaha.
Yeah.
Na nikamweleza kwamba sababu zote ambazo zinanifanya mimi, yani kwamba nategemea sanaa kwa sababu ndo kitu ambacho sasa hivi ninachokitegemea, ndo ajira yangu. Lakini zilichukua muda mrefu kutokujibiwa, lakini ikawa nikiambiwa kwamba nisubiri, naweza nikaonana naye. Lakini sasa ikafikia kipindi sasa nikakata tamaa.
Okay.
Ya like kama wiki iliyoisha kitu kama hicho.
Yes.
So nishakata tamaa kabisa, najua kama miezi 6 yangu itaisha alafu niendelee shughuli zangu. Nilikuwa nafanya mazoezi, nikapigiwa simu na katibu kwamba ninahitajika kesho yake. Yaani ile simu kwanza nilivyoiona nikaona kama vile yani nilishindwa kuipokea, lakini nikafikiria ni kitu gani, so nikapokea.
Ukasema acha nipokee tu.
Ya sikujua kwamba ni simu ya Heri kwanza, nikajua labda kakubali kuonana na mimi, lakini sasa sijikujua kama kuna msamaha kiukweli, sikutegemea kama kuna msamaha. So nikaambiwa nitaonana na naibu waziri pamoja na waziri Mwakyembe. So sikio nilienda eneo la tukio, lakini nilipofika pale nikakutana na Roma. So yani kwanza sikujua kama, yani nilikuwa sitegemea kwamba kuna msamaha kabisa.
Okay, fine.
Nijua.
Umefika pale ukakuta msamaha. Ni kosa lipi ambalo wewe unalosema uliliona na ukaamua ulikiri kwenye
Yeah.
Ndio.
barua ukaliandika? Ni kosa lipi?
Yani nilifungia, ilikuwa sio video, ilikuwa ni kupost picha ambayo ilikuwa inaonyesha sehemu fulani ambazo ilikuwa kwenye mtandao.
Wait, ile video unacheza cheza, sio picha, ni video.
Sio video, ni picha ya kuna picha fulani nilipost kwenye mtandao, kwenye account yangu ya Instagram.
Ni picha. Okay. Okay, wewe ulikuja hapa pia kwenye Friday Night Live kusema kwamba watu wanakuonea wivu na yes, huna tatizo na hilo picha, hizo picha, wewe uko fresh nazo.
Nakumbuka.
Sasa unaonaje kwamba umekosea sasa? Unakirije umekosea?
Unajua sio kwamba yani unajua kuna wakati mwingine mtu unaweza ukafanya kitu ambacho unakuwa umepitiwa, lakini kwamba ile picha kiukweli hata mimi mwenyewe nilivyoona kwamba nilikuwa ni, yani nilienda sana in deep kwa sababu kuna mimi napenda fashion, lakini jinsi ambavyo sikio nilivyovaa kiukweli nilikuwa sio sawa, yani nilikuwa sio sawa kiukweli.
Yeah.
Wenyewe walikuwa wanamuita binti kanga, wao walikuwa ni kanga, nani anakaa wazi hivi.
Hapana, kanga navaa, lakini sikuvaa kanga, nilivaa shati ambayo ilikuwa ina, yani inaonyesha tu juu peke yake. Yani kiukweli kuna wakati mwingine unaweza kutokea ukafanya kitu ambacho hukutarajia. Wakati mwingine inatokea vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Vipi sasa kuhusiana na ile tamko lako la wewe kusema kwamba 100,000 sio kitu, especially kwa wanaume ambao wanataka kukupa hela 100,000, naona vipi hilo nalo unahisi kama ulikosea au tuna sababu ile clip ilitembea wewe.
Hivi nishakutamka?
Hey, Friday Night Live hapa hapa. We
Nilitamka.
Ilizunguka kaka mtandaoni hiyo clip hiyo wewe. We.
ta play mimi hapa. Okay, vipi unahisi
Aye.
Oh.
kwamba unakiri pia na hilo nalo lilikuwa ni kosa au hivyo hivyo tuna stick?
Yani kwanza ile clip baada ya kufungiwa ilikuwa inatembea sana kwenye mtandao. Niliona watu wakawa wananikejeli kwamba saizi Pretty Kind anaweza kuchukua hata 1000.
Yes.
Yani yani watu kama vile kuni against fulani hivi kunitukana.
Walitumia ile watu, yes.
Lakini naomba niwaambie kitu kimoja. Unajua kila mtu ana utaratibu wa maisha yake. Unaona Pretty Kind ana utaratibu wa yani ana utaratibu wa maisha yake. So naweza nikaongea kitu lakini nikawa sijampoint mtu yoyote, unajua?
Yes.
Labda nimeongea tu mimi kwa sababu zangu binafsi, lakini nakuwepo labda simaanishi kwamba ile ni biashara, unaona? Kwa sababu ukija swala la mahusiano ni kwamba mapenzi ni kupenda, sio kwamba kwa sababu ya kitu fulani, unajua?
Aha.
Nile inakuwa iweze kunisaidia kuweza kuondoa usumbufu, kusumbuliwa, lakini sikumaanisha kwamba alikuwa kibiashara, hapana.
Itulize mic, eh.
Lakini mama ile benchi umenyoka kidogo au umeonaje? Watu kama usumbufu umepungua maana walikuwa posti mizigo ya nini?
Hata ule usumbufu kama hamna tena naona alikuwa.
Unajua nikwambie kitu, ukiona kwamba labda mtu alikuwa anakupenda kwa ajili ya kitu fulani, labda kwa ajili ya mavazi fulani ulikuwa unavaa nusu uchi, huyu anakuwa anaini, anakuwa hakutakii mema. So yani kama mtu alikuwa ananipenda mara ya kwanza kwa ajili ya zile picha, sasa hivi anaona kama vile anipenda, maana yule mtu ni adui yangu, sio mtu mwema kwangu.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba muziki haulipi kihivyo. Kwa hiyo zile subiri subiri kwanza Bill Sepenga.
Lakini hapo hapo Tony, sikia.
Muziki haulipi kihivyo. Kwa hiyo kwa kupitia zile pictures na nini ndo watu wakuone pia. Tukubali tu hela inaingia kwa mtindo ule. Najua zile oh Pretty Kind, I like the way you dress nini, niko sehemu fulani hivi just chill.
Yaani
Unajua wewe huoni kwamba imekuwa inakupunguzia kipato fulani cha maisha? Kishikaji tu yani.
Hapana, hapana, sio kweli.
We Bill ya Bill.
Ila
Unajua mpaka sasa hivi Sancho anaendelea na mapicha yake dunia.
Hapana, sikia nikwambie.
bala zake zinaendelea, lakini huyo ujue asibishe. Unajua hawezi kusema kwamba alivyofungiwa sanaa imemwathiri chochote, kwa sababu alikuwa bado hajaanza kufanya show, umeona bwana.
True that, true that.
Kwa hiyo alikuwa anategemea Instagram ile kujiweka weka hivyo. Mwamwadu anakuambia hatari.
Mwa mwa.
Yani
Ile.
Yeah.
hapana, sio kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua nakwambia kitu, kuna msanii ambaye anakuwepo, kuna watu aina mbili kwenye industry. Kuna mtu ambaye ana post zile picha, lakini ukiangalia unakuta sio mwanamuziki wala sio video queen. Ukiongelea masuala ya Sanchi, Sanchi hana nyimbo yoyote. Yaani Sanchi sio video queen, sio yani sio bongo movie.
Kwani ushapiga show ngapi za kuingizia hela mpaka?
Yeah. Swali zuri hilo.
Kwa sababu nilikuwa nimetoa nyimbo yangu, ndo nilitoa nyimbo, imekuwa kama vile sasa ni hasara kwangu kwa sababu nilispendi pesa kwenye ile nyimbo, kutengeneza audio, pia kufanya video, nilitumia hela.
Yeah. Okay, tuchukulie tu ukirudi kwenye mziki sasa hivi utaweza kuingiza hela pasipo kupitia pia zile picha kuhamasisha ili ngoma iweze kupendwa?
Mambo ya wachati kunasa hayo.
Yes, naweza kuingiza pesa.
Pia ulisema kwamba umemrudia Mungu wako na sasa hivi utakuwa ni mtu mmoja wa kushika dini sana. Vipi ile kauli umeikataa tena?
Bwana Tony.
Hapana, kusema kama nimerudia Mungu haimaanishi kwamba ndo naacha muziki. Unajua imani ya mtu, labda kusema kama nimerudia Mungu iko ndani ya moyo, sio kwa ajili ya muonekano. Unaweza ukawa hapo wewe labda T-boy, labda ule na muonekano wako, lakini unakuwa na imani fulani hivi ya kimungu. So hata mimi vile vile nina imani ya, yani sio kwamba tu, yani kabla, unaona?
Iweke mic fresh usiichezeshe.
So kabla ya hapo nilikuwa tayari na ile imani. So mimi na imani ya kimungu na sio tu labda kwa sababu ya zile picha. Ninaamini kwamba sio tu kupitia zile picha ngoma zangu zitaenda, hapana. Nikifanya ngoma ambazo ni nzuri zitakwenda.
Okay, so watu hawakuonei wivu sasa hivi. Wivu umeisha.
Yaani unajua kwenye game lazima kunakuwa kuna wivu, sio tu kwa labda kwa sababu ya zile picha, hapana. Tunaona wivu kwa sababu tunakuwepo hatupendani sisi wasanii kama wasanii, hatupendani, hatupeani yani hatuna ushirikiano.
Bill, unahisi ngoma gani inafuata kutoka kwa Pretty Kind?
Ewa. Mimi nilihisi gospel kwa sababu nishamuona anaimba sana gospel siku hizi.
Hapana bwana.
Ni ngoma gani inafuata kutoka kwako ili tujiandae na sisi?
Mimi nimejua gospel mzangu kwa sababu naona siku hizi anaimba sana gospel.
Sasa hivi ukitoa ngoma ina jina tu baya inafungiwa. Sasa ni ngoma gani ambayo utaitoa unahisi sasa hivi? Okay, what's next? Ni ngoma gani inafuata?
Kwa sasa hivi nina vitu vile ambavyo nataka nifanye. Sasa sijajua, lakini siku mbili tatu hivi naweza nikaachia ngoma au nikaachia movie yangu.
Vipi, umepoteza mashabiki wengi kwenye upande wa zile picha?
Lazima hiyo.
Siamini hicho kitu.
Uamini?
Yeah.
Labda Bili peke yake.
Followers watakuwa hawajapungua kweli?
Like zimepungua siku hizi, anapost picha kavaa jeans watu kama comment 27.
Hapana. Sio kweli bwana, sio kweli, sio kweli.
Okay, fine. Tuchukulie mfano mtu ana account nyingine ya Pretty Kind, labda ni ametengeneza tu, anaendelea kupost zile picha zako za zamani. Utamzuia au utawaambia fresh tuendelee na roho yake mwenyewe?
Unajua kuna watu wengi wanatumia picha zangu, hata kipindi nimefungiwa walikuwa na post. Nikajaribu kwa DM baadhi yao, nikamwambia naomba msitumie picha zangu kwa sababu ile inaonekana kama mimi nimekaidi agizo la Naibu Waziri, lakini wanashindwa kunisikiliza. Unaona? Na ni watu wengi, sasa siwezi kudili na kila mtu, lakini mimi nawaomba waache kuzitumia zile picha.
Okay. Okay. Fine. Sema sisi tunashukuru kwamba baada ya lile tukio kufungiwa, umechange Pretty Kind sasa hivi, umemrudia Mungu wako kiroho, alafu pia umebadilisha maadili yako ya Instagram na vitu.
Yeah.
Sisi tumefurahi, unajua.
Sana. Yanapendeza kwa kweli.
Inapendeza. Unajua unamuona Pretty Kind unasema wow, wife material now.
Kwamba msichana anatakiwa awe hivi yani, kweli.
Yeah. Oya, sisi tuko ndani ya Friday Night Live right now.
Yo. FNL baby.
Ikiwa ni Friday pia ni zaidi kama oya, unatoka leo.
Hapana.
Okay, kwa kumalizia tunawaambia nini fans? Tunawaahidi nini fans?
Labda cha kumaliza tu kwamba yani
Wasahau mapicha picha aji tena.
hapana, wani support tu. Yaani kama waliweza kunisupport mwanzo na sasa iweze kunisupport. Wamkubali Pretty Kind ambaye sasa hivi ni mpya. Yeah.
Oya, Bill, mimi nimemkubali Pretty Kind mpya, wewe je?
Mimi mwenyewe nimemkubali Pretty Kind mpya, japokuwa mimi nataka sasa hivi mambo ya R na L yaweke sawa kidogo basi.
Nini?
Sawa. Hizi R na L zitakuwa zipo kwenye ngoma pia na hizi.
Hivyo, hivyo.
Oya, tumwachie sawa, ni kama Pretty Kind imemaliza hivi. You know what I mean?